Kama ni mara yako ya kwanza kuziangalia video zetu, tafadhali naomba usubscribe. Asante. Pia kama una ndugu zako, rafiki zako, classmates zako ambao mmemaliza shule, mmemaliza chuo, naomba ushare naye hii video ili iweze kumsaidia aweze kupata ajira kwenye mfumo au aweze kuingia polisi. Ebwane, usisahau kusubscribe. Na pia ushauri wa mwisho ndio utakuwa wa msingi zaidi. Naomba uangalie hii video mpaka mwisho. Asante, twende pamoja. Ushauri namba 1, hakikisha mwili wako uko fit, umekagua afya yako kabla haujaenda polisi au kabla haujaomba kazi ya polisi. Hakikisha mwili wako uko fit, kagua moyo, kagua mapafu, yani afya yako. Nenda kwa daktari ufanye check up, early check up kabla hata ya interview. Ukishafanya early check out au early check up, hii itaweza kukusaidia kuangalia afya yako, kwa sababu polisi au jeshi la polisi huwa wanapenda sana kuzingatia afya yako, lazima uwepo fit. Kwa hiyo ukishafanya check up ya mwili, hii itaweza kukusaidia kuwa fit kwa ajili ya kuikabili au kuingia kwenye interview ukiwa vizuri. Namba mbili ni fanya mazoezi kila siku kabla haujaenda kwenye interview au usaili wa polisi. Hakikisha unafanya mazoezi. Sasa mazoezi gani? Mazoezi ya kukimbia au jogging. Kama una utaratibu wa kuamka asubuhi saa 11, saa 12 pale unaenda kijogging maybe kilomita 10, I say hauwezi ukakosa, kwa sababu polisi mazoezi yao mainly au hasa hasa ni kukimbia. Yaani kukimbia ndiyo mazoezi ambayo polisi wanapendelea au usaili wanapendelea kuangalia watu ambao wanaweza kukimbia umbali mrefu. Kwa hiyo ukijijengea utaratibu wa kukimbia kila siku asubuhi, hii itaweza kukusaidia kufaulu usaili wa polisi kwenye mambo ya kukimbia. Kwa hiyo hakikisha unafanya mazoezi ya jogging. Zingatia hili sana, ni la msingi. Jogging ni muhimu. Mchaka mchaka, kujiwekea utaratibu wa mchaka mchaka inakusaidia wewe kuweka afya yako vizuri, na pia ukienda kwenye usaili wa polisi, usaili wa kukimbia kwako utakuwa ni mrahisi. Ushauri namba 3, hakikisha una vyeti vyako vya shule karibu. Namaanisha cheti cha form 4, form 6 mpaka chuo, vyeti vya fani hakikisha unavyo karibu, kwa sababu wakati wa interview huwa wanakagua vyeti halisi. Sasa kivumbi au makosa ukakuta wewe cheti chako hauna, umekisahau shule, unaenda kwenye interview alafu hapo karibu hauna vyeti halisi, hiyo inaweza ikakukosti. Kwa hiyo hakikisha vyeti vyako vyote, academics certificates, academic attachments unazo hapo karibu. Kwa hiyo fuatilia hili nalo ni la msingi sana, zingatia. Namba 4, hakikisha unajaza taarifa zako sahihi kwenye mfumo wa electronic wa kuomba ajira unaitwa Police Recruitment Portal. Huu ni mfumo wa polisi ambao polisi hujaza taarifa zako mule na ni mfumo wa electronic. Kwa hiyo kama haujui kuutumia huu mfumo wa elektroniki, ni bora utafute mtu mwenye uzoefu au stationery ambayo inauelewa zaidi kuujaza huu mfumo wa ajira ya polisi wa electronic. Kwa hiyo usije ukajiamulia ukajaza alafu ukajaza taarifa za uongo. Kwa hiyo hili nalo ni la msingi sana na uzingatie, kwa sababu kwa ajira za hivi karibuni ni za electronic na zinatoka kielektronic, tofauti na zamani hazibandikwi kwenye mabango, kwenye mambao.
Hivi ni electronic. Kwa hiyo huu mfumo zingatia sana kuujaza vizuri na kwa usahihi. Kama hauelewi usijaze, ni bora utafute mtu ambao anauelewa au stationery ambao inauelewa zaidi kuujaza huu mfumo, ili usije ukajaza taarifa za uongo na ukakosa ajira. Kwa hiyo zingatia hili, ni la msingi. Swala la mwisho na la msingi ni kumwomba Mungu. Mungu ndio ana control kila kitu. Kwa sababu gani? Mungu amewaokoa watu sehemu ambao atarajii kabisa na akakombolewa. Kwa hiyo swala la msingi kabisa, hakikisha unamuomba Mungu wako akusaidie, akupitishe na utapata tu ajira. Kama ukimwamini Mwenyezi Mungu hamna kinachoshindikana. Kwa hiyo swala la kumwomba muumba wako ndiyo kitu cha msingi sana, na uzingatie hili, utakuja kunipa majibu. Asante kuangalia video hii mpaka mida hii. Sasa mimi nakushauri tu, naomba ushare hii video. Kuna ndugu zako, kuna rafiki zako, kuna maclassmates zako mliomaliza shule wote, naomba mshare, maana sharing is caring. Unaposhare Mungu anakubariki. Kwa sababu gani? Hii unasaidia, unampa mwenzako mbinu na uchoyo haufai, kwa sababu anasema vizuri kula na mwenzako. Kwa sababu share hii video, mpe mwenzako pia aweze kupata mbinu kama hizi, madini kama haya. E bwana, nakupa saluti wewe ambaye umeweza kuangalia video hii mpaka right now. E bwana, mimi na log out, mimi naondoka. E bwana, usisahau kusubscribe ili uweze kujiunga na chama letu, chama la wana la Mswax Info, na tutaendelea kupeana madini au content kama hizi. E bwana, be blessed.